Ninayo matumaini mengi kwako kwamba wewe ni mheri wa afya, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV. Upande wa mic naitwa Machumbe Etongano Lami Crystal, upande wa pili ni wake Bijou Machozi Mloko. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa kwamba waasi wa M23 pamoja na RDF ya Rwanda wanajiandaa vilivyo ili kushambulia mji wa Uvira, kushambulia pia Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Na kuliangazia hili tuliungana moja kwa moja naye Bwana Kasikuza Ndegesi Prince ambaye ni msemaji wa kundi la FDCC lake Kamanda Kakobanya. Na Bwana Kasikuza Ndegezi Prince, ni kwamba waasi wa M23 na RDF ya Rwanda wanajiandaa ili kuuteka mji wa Uvira, pia kuteka pia mji wa Baraka. Upande wenu kama wazalendo munajiandaaje na mnachukuliaje ujumbe huu wa M23?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Kama unavyonitaja majina ni hivyo nilivyo. Nataka kujibu kwa swali hilo ndugu mtangazaji. Unaona, mambo yanasemewa mengi, mambo yanasemwa sana, lakini kwa uhakika na ukweli M23 wajiandae namna gani, waende kuzimu, najua hawawezi kwenda mbinguni, ila hawatofika Uvira, hawatofika Fizi, njo usiseme hawatofika. Kujiandaa ya M23 ambayo iko inatisha watu wengi, na wanaotishika ni wale ambao hawako wanapima nguvu zao. Acha nikwambie taarifa ya leo hii ninavyoongea na wewe, kwa quartier ya Burale, hapo nasema ni Bukavu, M23 ilitinga quartier yote mzima, wako wanakamata vijana eti waingie kijeshi kwa nguvu. Sasa kwa kujitayarisha aina hiyo ya kukamata wa vijana wetu, nasema wetu kwani ni Wakongomani, vijana ambao wako Bukavu na miongoni ni wanafunzi. Kujiandaa ya aina hiyo haiwezi katisha mzalendo hata kidogo. Hiyo na kuhakikishia haiwezi katisha mzalendo hata kidogo. Uende ukamate wa vijana wanafunzi, wa vijana ambao wako mwabo munyumba, hawajawahi kufanya kazi ya kijeshi hata siku moja, hawajafanya kazi ya kizalendo hata siku moja, eti wale washtishe wazalendo. Hiyo na kulapia ni hapana, ni hapana. Kabila alikuja na ataendelea kusemewa na ataendelea kuja, ila hata kuja na metode mipya. Ni ile ile metode walionayo njo wako nayo, ila sisi tunasimama imara pamoja na Mungu wetu, kwani tunaungwa mkono na Mungu na tunaungwa mkono na katiba ya Kongo. Kwa mambo hayo nawaza hatuyofanya zambi, na wale watu tutaendelea kuwapiga mpaka kwa toni ya mwisho. Raia yetu iwe na amani, raia yetu iaminie wa vijana wao. Wa vijana wao wanaomba Mungu na wako pamoja na Mungu, na pamoja na Mungu adui atashindwa. Adui atashindwa na amekwisha shindwa na hana nguvu yoyote. Uvira haitokamatwa, Fizi on n'en parle pas. Sisi tuko imara, tuko tayari kwa saa zote. Wa vijana wanajiandaa pamoja na Mungu kama alivyo waweka tayari. Kwa taarifa yangu ndugu mtangazaji, nataka kuambia raia yetu ya Kongo na government yote ya Kongo kusema kwamba wasimame waunge wa vijana wazalendo mkono, kwani nguvu zipo, nguvu zipo. Hata kama hawawezi kuwa na kila kitu, nguvu zipo za kutenda kazi kama vile ilivyotendeka. Wasiwaze eneo zinazobaki ni kama vile Bukavu, watu ambao wanategemea makazi kutoka kwenye M23. Kazi government ya Kongo ina makazi mingi. Kupata kazi haiko kusema ujiunge kwa M23. Sisi hatuna ile ideology. Sisi ni kazi kwenda mbele, adui kumpiga na hatotambuka kwenye. Anasubiri nini? Anasubiri nini kutokuja?
Hato kujaka na akikuja atapigwa, na kuhakikishia watu wawe na imani na watoto wao na government yao ya Kongo. Asante ndugu mtangazaji.